Tuendelee na kurasa. Hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wa Machimbo imedaiwa kuwa si ya kuridhisha kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa la wizi na uporaji wa mali za watu katika mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Rahimu Maridadi amesema maeneo mengi ambayo hayana vikundi vya ulinzi shirikishi ndiyo ambayo yamekuwa yakiongoza kwa vitendo hivyo.
Mimi lazima niseme kwamba katika mtaa wangu kimsingi hali sio nzuri kwa sababu ndani ya wiki mbili zilizopita takribani wananchi wangu 10 wameibiwa, wamevunjiwa usiku na vijana. Wengine wamechukuliwa TV, wengine wamechukuliwa masabufa, wengine wamechukuliwa pesa taslimu. Kwa hiyo lazima niseme kwamba mtaa wangu kwa sasa hali sio nzuri sana ya ulinzi. Wana njia mbili, wale ambao wanaingia majumbani wanawavizia kina mama, kuna kutoka wengine kina mama ni wafanyabiashara wanatoka asubuhi sana. Kwa kitendo cha kutoka asubuhi sana wao wanawavizia, wameshatoka, wanaingia kwenye nyumba, wanachukua TV na kitu vingine vyepesi vya kubebeka wanaondoka navyo. Haya, wengine ni wale ambao wanakuwa na bodaboda sasa, unakuta kuanzia mida saa 10 usiku mpaka saa 11 unakuta kuna bodaboda mpaka sana watu watatu wanamvizia mama, naye pia anaenda mjini kununua bidhaa mbalimbali, wanasimamisha bodaboda, wakishasimamisha wanamkamata, wanamsachi, wanamchukulia hela, wanaondoka na bodaboda. Mimi ushauri wangu, kuna aina mbili ya ushauri. La kwanza, mimi naomba tu jeshi la polisi liangalie, waje waangalie sana mtaa wa Machimbo. Lakini la pili, wale wajumbe sasa ambao hawataki kuanzisha ulinzi shirikishi, hebu naomba sasa wasimame, waanzishe ulinzi shirikishi, waanzishe sungusungu.